Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Hapo juzi kati tukijikumbusha, kulikuwa kuna habari kubwa sana ambayo ilikuwa ni kama ndo gumzo mjini kutokana na habari kubwa kumuhusu bidada Menina. Habari hiyo ilitokana na video ambayo ilidaiwa ni video ya utupu kuweza kuvuja mitandaoni huko Instagram, bila kusahau katika magroups ya WhatsApp pamoja na sehemu mbalimbali ambazo unaweza ukashare videos ama unaweza ukashare taarifa za mtu. Moja kwa moja Menina ameweza kufunguka. Menina ambaye ni mwigizaji na pia ni mshehereshaji nchini Tanzania. Jina lake kamili anaitwa Menina Abdul Karim. Jina la usanii ama jina maarufu analofahamika, anafahamika kama Menina. Hatimaye jana alijisalimisha kwenye ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA kwa ajili ya kutoa maelezo ya video na picha zake za utupu zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu BASATA imuite msanii huyo ofisini kwao kwa ajili ya maelezo ya video na picha hizo chafu zilizozagaa na kuzua mijadala mikubwa mitandaoni. Lakini katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amezungumza kwamba ili kupitia utaratibu wao wa kutoa elimu kwa wasanii na umma kwa ujumla, wamekuwa wakiwaeleza hasa wasanii kote nchini kufanya kazi zao kwa kuzingatia maadili mema kwa jamii na kufuata utaratibu ama taratibu za kujisajili. Moja kwa moja alisema kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelekezo hayo na hivyo wamejikuta wakivunja sheria za nchi. Mngereza alisema kupitia mahojiano hayo kati yake pamoja na Menina, bila kusahau Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Wamesikiliza maelezo ya msanii huyo juu ya nini kilichojitokeza katika sakata la kusambaa kwa video zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Ameweza kufunguka na kutujuza zaidi kwamba BASATA ilisikiliza maelezo yake ambayo atayafanyia kazi na baada ya hapo baraza litakaa na kujadili swala hilo. Hatukuanza na Menina, wasanii wengi tuliwaita kuzungumza nao kwa makosa kama yake. Aliyasema hayo Mngereza. Moja kwa moja ni moja kati ya habari kubwa ambayo ilikuwa inamuhusu bidada ambaye alikumbwa na gumzo sana kuhusiana na ishu nzima ya video zake chafu kuweza kusambaa mtandaoni. Moja kwa moja tunapata mafunzo, dada zetu wengi wanajifunza, dada zetu wengi wanapata mafunzo kuhusiana na vitu ambavyo vinazidi kutokea katika maisha ya kila siku, katika mahusiano tunajifunza kwa aina moja ama aina nyingine. Usimwamini mtu hata kama akiwa mpenzi wako kwa kumrushia video za utupu ama kumrushia video ambazo hazina maadili katika jamii. Moja kwa moja ni Zaleo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kukujuza na kukuletea. Na hii ni Zaleo TV, chanzo cha habari kilikuwa ni Global.